Baba Mungu mtakatifu, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunanyenyekea miguuni pako chini ya ulinzi na uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo na tunaomba neema yako ikatufunike siku ya leo, na mkono wako ulio na nguvu, ulio hodari, ukawe pamoja na sisi, e Mungu, kutuhudumia sawasawa na jinsi ulivyokusudia, ili utukufu wako ulio mkuu ukadhihirike na kuthibitika, kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye mkuu. Natiisha falme zote na haribu mindu zote za kuzimu, na achilia ulinzi kwenye anga na kwenye ardhi hii na kwenye viti na kwenye jukwaa hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia nguvu ya kufungua ufahamu, nguvu ya uelewa, nguvu ya kibali katika jina la Yesu. Nafunga roho na macho ya usuda na yang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika eneo hili lote na nguvu zako na kibali kitokacho kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima na shukurani, e Mungu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Ninaomba mchukue nafasi ya kuketi. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Hebu sema amina tena kubwa. Kwa hiyo ninayo heshima kubwa mbele yenu nikimshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii. Leo ni siku ya pili. Nashukuru kwa ajili ya mabishop ambao wako hapa. Kama jana tumeona wengine wametoka Marekani, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka kwenye mikoa yetu pembezoni kama Mbeya, Iringa, Mwanza, Shinyanga. Umeacha shughuli zako kwa ajili ya Mungu. Kama ulivyoona kuanzia jana, kuna kitu kimebadilika kabisa juu ya huduma yako. Tutafanya marudio machache, lakini nitaelezea kidogo juu ya kulea vipawa na karama. Kulea vipawa na karama kunahitajika upendo wa Mungu ndani ya mtu. Si ni sawa? Ni sawa eh? Ndio maana hata Mungu kuja kutuokoa alitumia kitu kinachoitwa upendo. Biblia inasema upendo na nguvu kuliko mauti. Kama hakuna upendo, huwezi kumbadilisha mtu ambaye tabia zake ametoka kwa shetani. Mtu ambaye alikuwa kama Simon mchawi. Biblia inasema Simon ni mchawi. Ameokoka tayari, lakini ndani yake bado ana roho ya uchawi. Huwezi kubadilisha ile roho ndani ili Mungu ajae ndani kama hujaongozwa na upendo. Maana saa yote wale waonaji manabii ambao wao ndani yao ni wachungaji, ndani yao ni wainjilisti, ndani yao Mungu ameweka huduma ya ualimu na ya unabii. Nabii ni mtu anayeona. Tunaenda sawa? Nabii ni mtu anaona, anasema kabla halijatokea na wapasheni habari zake. Kwa hiyo ni mtu anaona. Sasa na watumishi wa namna hiyo mtanisikiliza sana. Na wanapoona ni Mungu anawaonyesha. Lakini kama umepewa kanisa, kuona kwako kunahitaji uongozwe mambo mawili. Moja, unapoona Mungu akuruhusu, nenda msaidie huyu mtu. Kama hajakuambia nenda msaidie, usiinuke kwenda kumsaidia kwa sababu uliona, utaharibu hiyo roho. Unaweza ukaona na Mungu akakufundisha namna kufundisha ili ile roho yule mtu ajitambue na iondoke. Lakini unaweza ukaona ukainuka kung'ang'ana na yule mtu, utamharibu. Tunaenda sawa? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo Vipawa na karama vinalelewa kwa msingi wa upendo. Pastor, kama huna upendo maana yake huna uvumilivu. Umenielewa kinasema? Huna upendo, huna nini? Huna uvumilivu. Unaweza ukawa na injili nzuri lakini huna uvumilivu. Jua hutafika na hilo kanisa. Wewe unataka kila mtu akija kanisani awe safi, hawezi kufika. Ndio maana nabii hajaitwa kuongoza kanisa. Nabii kama nabii, kuna huduma tano, mojawapo ya unabii, si ni sawa? Lakini kuna neno la unabii, ni vitu viwili tofauti. Ninaeleweka? Kama umeitwa katika huduma tano, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, hizo ni huduma. Kama unajua ni nabii, usifungue kanisa, hautafika na hilo kanisa. Maana saa yote asema Bwana, saa yote unaona makosa, na ni Mungu huyo huyo anaona. Lakini ili uweze kulea, uwe na neno la unabii ambalo halijagi kila wakati. Mmenielewa kitu nimesema? Wengine wananitangulia, wacha kutangulia ufahamu wangu. Ndio maana wana macho ya kusuda. Macho ya husuda ni pamoja na wivu. Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, naeleweka? Hapa tumekuja maaskofu, watumishi, kwa ajili ya kutaka kumsikiliza Mungu, sio bla bla. Kwa hiyo najua upeo wa watumishi wa Mungu, maana Roho Mtakatifu ni yeye yule. Sasa ni kama nimepata neema ya kusimama, wacha kutangulia, utaharibika. Jifanye huelewi kidogo ili ujaziwe maarifa na Mungu. Eh? Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue kitabu cha Methali, watu wa Mungu. Na hapa sitaki kukimbizana mradi namaliza. Nataka niende kama Mungu anavyotaka, lengo tuelewe, na wale ambao hawakuwepo jana waweze kuelewa juu ya vipawa na karama. Methali sura ya 17 mstari wa 8. Kuna mambo kama miko ambayo hutakiwi mtumishi wa Mungu kuwa navyo. Si ni sawa eh? Hutakiwi na wivu juu ya karama na vipawa Mungu anapoanza kuvizalisha kwenye kanisa lako. Mwanadamu ana wivu mzuri, na mwanadamu pia anaweza kaingiwa na roho ya wivu mbaya. Tunaenda sawa? Methali 17 mstari wa 8 inasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Kila kigeukapo hufanyaje? Fanikiwa. Mungu akikuita mchungaji, anakuita na mke wako, au kama mke wako ameitwa na Mungu, basi pamoja na mume wake anakuwa msaidizi. Unapoitwa mchungaji, kama mchungaji, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, tunasemea jinsia, si ndio? Na Mungu ndio amekuita. Cha kwanza ni kuelewa Mungu ameniita, na umepelekwa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka, au sehemu ambayo Mungu mwenyewe amefanyaje? Ametaka. Haijalishi kule kuna makanisa mengi kiasi gani, machache kiasi gani, lakini mradi Mungu amefanyaje? Maana yake Mungu anakusudi na eneo hilo ili ajitukuze kupitia wewe, na lengo lake kubwa anataka kujenga mwili wa Kristo.
Anafanyaje? Anachofanya Mungu, ataanza kukutumia ama kwa kufundisha kweli yake inayetoka kwako kwenye Biblia. Ataifunua hiyo kweli. Anaifunuaje kweli? Pale unapokaa mbele zake. Maana hakuna mahali ambapo unakutana na Mungu isipokuwa uwe na nafasi ya kukaa mbele zake. Yeremia anasema kama wangelikaa barazani pangu, ndipo ningaliwasikizisha neno langu kwa ajili ya watu wangu, na watu wangu wangeacha maovu yao na kunirudia mimi. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuacha tabia ya kishetani, tabia ya uzinzi, tabia ya uchawi, tabia ya roho ya asili, kama Mungu hakupi maneno yanayotoka kwenye kinywa chake juu ya kanisa unalolilea. Kabla kanisa halijaanza kupanuka, Mungu anakupa watu wachache kwa ajili ya kuwasafisha wafae, ndipo Mungu aanze kupanda vipawa na karama vitakavyosababisha kanisa hilo kupendwa na liwe mvuto kwa ajili ya watu wengine kuja kwenye ufalme wa Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na kwa sababu hiyo kuna miiko ya mchungaji ambaye anaanza safari ya huduma ya namna hiyo. Hata kama nimekupeleka mimi mkuu wa dhehebu nililonalo, ama umepelekwa na kiongozi wako au viongozi wako wakuu wako wa dini walionayo, maana lazima uheshimu hayo mamlaka. Wanasema mahali fulani tunakupeleka, ama wewe mwenyewe umepata wito lakini ukawaambia wakuu wako, jamani, mimi naona nimepata wito wa kwenda mahali fulani, kwa utaratibu wao wa ofisi yao wakakuruhusu, wakakupa na vibali, ukaenda ukatambuliwa na serikali, ukatambuliwa na ile jamii kwamba huyu mtumishi amekuja hapa, hata kama anaanza sifuri hapa, lakini ana vibali, dhehebu lake linatambuliwa na serikali. Si ni sawa? Sio sawa? Sasa kabla Mungu hajaanza kukupa roho za watu, Mungu anataka akusafishe wewe kwanza. Unaweza ukawa umetokea chuo cha Biblia, ni kujifunza ulimwengu wa Kikristo ulianzaje na ulikuwaje, mapito yake na nini, utayakuta kwenye chuo cha Biblia. Na kule umejifunza mambo mengi ya kukaa na jamii na namna kujulikana na kuheshimia na kuheshimu watu wengine. Unayapata kwenye chuo cha Biblia. Ndani yako una wito. Ukimaliza hiyo na umetambuliwa kwa heshima, mchungaji, mtumishi wa Mungu. Kutoka hapo Mungu anapokutenga, anaweza akatumia maaskofu, anaweza kutumia ofisi yenu kuu, akasema bwana, wewe unakwenda eneo fulani, na wewe ukabaki kumwomba Mungu, Mungu akakuridhia. Kwa hiyo Mungu anatumiaga watu, si ni sawa? Mungu akakuridhia akasema, kama walivyoamua kukupeleka mahali, na wewe nenda. Unasikia amani, mnafungasha na mke wako, mnafungasha, mnakwenda kwenye hiyo huduma. Unapokwenda, cha kwanza ukifika, hautategemea chuo cha Biblia ulikosoma. Utategemea chuo cha mbinguni kinachokufundisha juu ya roho za watu. Sasa naposema hivi haimaanishi uondoe heshima kwenye ofisi yako. Kumbuka nafundisha vitu vya kiroho ambavyo vimesababisha Mungu akakuita. Mungu ana hekima ya ajabu sana. Mungu si wa machafuko. Huwezi kuondoka tu from nowhere anaenda kufungua kanisa. Hata jamii itakushangaa. Unapopitia chuo cha Biblia, unapopitia mafundisho ya kanisa lako, mwisho mchungaji akasema huyu mtu amefaa. Tunaona kabisa kwa kuwa mimi nimemlea, naona mtu huyu aende mahali fulani. Ama wewe mwenyewe ukasikia Mungu anakusukuma kwenda mahali fulani, ukashirikisha uongozi. Ni tabia njema ya Mungu. Lakini unapokwenda umefika kwenye eneo la tukio na umefahamika, nataka nikwambie cha kwanza, Mungu ataanza kushughulika na roho yako. Na umeitwa tayari. Sasa unaanza chuo rasmi cha mbinguni. Na kama hujui hii, naomba ujue. Huwezi kulea vipawa kama mbingu haijakulea.
Sijui kama umenielewa hapo. Huwezi kulea wanadamu kama Mungu hajakulea wewe kwanza. Hutaweza. Kwa nini? Kuna asili ya mwanadamu kila alikotoka. Mwingine ana asili ya kujitambua. Mimi ni Mangi bwana. Mimi ni Maasai bwana. Watu waniambia nini bwana? Ukijamu kidogo nawaambia nikiomba wiki moja mnakufa wote. Nimepakwa mafuta sijui ya nazi au ya mbu. Hiyo utakuja kuiona kama hujatengenezwa, utaiona hapo mbele. Hapo mbele kidogo utaiona. Na nitakuonyesha inakujaje. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Na utaijua baadaye. Muda si mrefu. Lakini mtu ambaye amejua, ndio maana Mungu anaweza kukupeleka sehemu ya ugeni. Tanzania hii, lakini unapelekwa Lindi ambayo kama hujawahi kwenda, huna mazoea hata na kabila hilo na watu wa jamii hiyo, huna. Unapelekwa Lindi, watu wasiokujua. Mungu alimchukua Abraham akampeleka nchi ya Wakanaani ambaye yani hawana hata uhusiano, hawamjui ni nani. Lengo lake nini? Ili abaki kumwangalia Mungu aliyempeleka. Si tunaenda sawa? Unapomwangalia Mungu utaona watumishi baadhi yao wanaelewa. Utaona mara nyingi, muda mwingi Mungu anakutaka ukae mbele zake. Muda mwingi. Na hata ukitoka unaona kabisa unapelea, unatakiwa ukae mbele za Mungu. Ni kama una force tu kutoka, lakini kwa kweli ndani yako unatakiwa ukae. Na ukikaa hujui uombe nini. Unabaki kusema Mungu niko hapa. Ninaomba unisaidie. Naomba unisaidie. Ngoja nikwambie, unapokaa mbele za Mungu utakuta unaomba maombi machache, usingizi uko mwingi. Unalala. Kwa nini Sumbe? Saa hiyo Mungu anafanya operation ya ulimwengu wa roho kukuandaa. Nenda muulize Adamu ili apatikane Eva alilala usingizi akachomolewa. Na ili upatikane mtumishi anayefaa, anakulalisha usingizi, anakaa muda mrefu kwenye ulimwengu wa roho. Unatengenezwa, asili yako inaondoka, unatengenezwa moyo wako, unatengenezwa ushujaa wako, unatengenezwa kinywa chako. Ukija kutoka ukisoma Biblia unaanza kuwa mtu tofauti tofauti. Inakujaje? Hata we hujui. Hata we hujui. Nikuulize swali. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 huwa inasemaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Unafanyikaje? Ninaeleweka hapa? Ndio utaelewa kwa nini Mungu anataka uatamie. Wewe unataka uone kwa macho. Utakuja kuona kwa matendo. Unakuja kushangaa Mungu anafanyaje kazi na mimi. Alishakulaza usingizi wa maombi kule, utulivu wa muda mrefu, unaatamia. Ukija kutoka hapo unakuta una kipawa ambacho huna. Muulize Adamu alipotoka hapo kwenye usingizi akaona mwanadamu mwingine yuko hapo anaitwa Eva. Alafu kumwangalia, ufahamu wa Mungu kakaa ndani yake, unaambia huu ni mfupa katika mfupa wangu, jina lake ataitwa mwanadamu, mke wangu anaitwa Eva. Amejuaje? Ndio maana nitakufikisha pale nasema lazima uwe na ufahamu wa rohoni. Unanielewa kitu nimesema? Uwe na ufahamu wa nini? Unakujaje? Muulize Adamu alipoandaliwa, alafu akapewa Eva. Alipopewa Eva, Mungu alikuja kumwambia, alikuja kumintroduce kwamba huyu aliitwa nani? Ni ufahamu wa rohoni. Ngapi wanaelewa kitu nasema? Nielewe tu mpakwa mafuta wa Mungu. Nielewe tu. Na mtu ukielewa neema ya Mungu ikiwa ndani yako, hutajua kiburi cha uzima kimeondoka saa ngapi. Hautajua. Hata ukija kujaziwa mali za kila kitu, hutaona. Wewe unamuona Mungu tu. Wewe unamuona Mungu tu. Na ukiangalia kila kitu ambacho anakupa, unabaki unapiga magoti unasema ni wewe Bwana.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unaanza kuandaliwa. Unapoandaliwa, watumishi wengi wanaelewa, unapoandaliwa kwenye jiko la Mungu, chuo umeshamaliza na umeagwa na umepata certificate yako, umepata degree yako, umepata kibali, umepata na picha umepigwa na serikali, hata kama itaki watakuita we pastor, maana umetimiza. Si watakuita pastor? Hey, ni heshima. Mungu anaelewa. Lakini unaporudi kwenye chuo, wasomaji, watumishi baadhi yao mnaelewa. Ukienda sasa kwenye kazi naye amekuita, ngoja kama wewe endelea haraka zako. Muite mwinjilisti kutoka Kenya, muite kutoka Kongo, muite kutoka Nigeria, muite kutoka Tanzania, muite hubiri, hawaokoki. Wakiokoka ni wasumbufu. Utaona cha moto. Hao nawalisha, hao kesho wanakugeuka. Ukishaona ishara ya namna hii, halo, chuo chako kwenye ulimwengu wa roho bado. Wewe unaenda kwenye huduma, Mungu ndio ameniita, ni kama fahari eti nimeitwa. Unafungasha, ndugu, nimeitwa. Watu jamaa, nenda kwa amani. Watu wanalia, wanakukumbatia, we songe la mwanangu. Wangapi wana amani? Mwambie mwenzako hiki ni chuo cha kimbingu, hautatoka jinsi ulivyokuwa. Sema amina kama unaelewa. Kuna kitu naelewa. Lengo la Mungu anachotaka hapa, ili kipawa cha Mungu. Kuna vipawa vilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto, si ndio? Sura ya 12, si ni sawa? Lakini kuna kipawa ambacho tunakipokea wote, kinaitwa wokovu. Unajuaga wokovu ni kipawa? Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20. Alafu nitakurudisha hapo. Naomba tuwe uwe na nafasi. Leo ni siku ya Mungu kukuchambulia kwa ndani ili uwe na hakika ya kitu ambacho anapokuchambulia anapanda vitu ndani yako. Wakorinto wangapi? Twende. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20 kama sikosei. Kama umefika useme amen. Hichi ni kipawa. Tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaoitumikia. Wewe unatumikia karama gani? Wokovu ni karama. Ni sawa si sawa? Soma vizuri tena. Tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaoitumikia. Tukiangalia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele za wanadamu. Kwa hiyo wokovu ni karama. Ni sawa? Ndio maana ukiupokea wokovu umempokea Kristo. Si ni sawa? Ndio mwanzo wa kuanza safari kutembea na Mungu. Tunaenda sawa? Kinaitwa karama, ni kipawa. Sasa ukirudi kwenye Methali anaposema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Sasa mpaka ukipate, hukipati kwenye chuo cha Biblia, unakipata kwenye chuo cha Mungu aliyekuita. Na unakipata sawa, umeenda site. Nashughulika kwanza na mchungaji kabla kipawa hivyo vijaanza kudhihirishwa kwenye kanisa lako. Vinginevyo utazaa watoto kama Adamu alipokosea akaanza kuzaa watoto wa jinsia yake. Ninaeleweka? Sura ya 5 Mwanzo. Sura ya 5. Nataka pale ambapo anasema Adamu akazawa watoto wanaofanana naye. Mstari wa 3?
5:3 eh? Ndio, asante. Adamu akaishi miaka 130. Angalia, chukua ule urefu wake muda huo. Akazaa wana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seth. Kama Mungu hajakuandaa, umeandaliwa kidini na utatumika kama dini yangu kama dini yako, na utazaa watoto wa namna yako. Kama umeandaliwa na mbingu na mbingu ikahusika juu ya wito wako, utazaa watoto wanaofanana na wewe na wanaofanana na mbingu. Hujanielewa? Ibrahim aliitwa na Mungu. Alipoitwa na Mungu akaitika, akaenda Mashariki ya Kati, Israel ya sasa. Ilikuwa sio Israel, ilikuwa ni nchi ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wabubushi, ya Wagirigashi, ya Wayebusi. Abraham kwa sababu anamsikiliza Mungu akazaa watoto wanaofanana na yeye, wanaofanana na mbingu, kwenda kizazi cha kwanza, cha pili, mpaka leo kinaitwa Israeli, taifa la Mungu. Ni sawa, si sawa? Na sisi ni Israeli ya kiroho, ni wana wa Ibrahim kwa imani. Mnafundishaga hiyo, mnaelewa. Na tunarithi baraka za Ibrahim kwa imani. Usidhani utarithi baraka za Ibrahim kwa imani kama umefundisha kanisa lako kidini. Unamaanisha nini? Kama ujumbe unaopokea hautoki kwa Mungu kuletea watoto wako, usitegemee kurithi baraka za Ibrahim. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapo. Kuna kitu naelewa? Kuna mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Jana nikakwambia ukikosa unyenyekevu kutoka kwa Mungu, Mungu haangaliage unyenyekevu wa mwanadamu mbele zake sio kitu. Na kuna uzao wa kiroho wa mtu aliyeitwa kama Abraham, na kuna uzao wa kimwili kama wa Kimafarisayo na Masadukayo. Mpaka leo utaujuaje? Hamuhitaji Roho Mtakatifu. Hamuhitaji Roho Mtakatifu. Hawataki kula hiyo gharama. Chuo kinatosha, enough is enough. Lakini wewe ulioitwa na Mungu bila Roho Mtakatifu, unaona umepelea, unaona huwezi, uko kama Musa. Usipokuja tuondoke pamoja nawe, na sisi hatuondoki hapa. Hello. Sasa wacha nifanye hivi. Unapoitwa na Mungu kaenda, usijaribu, sikiliza ndani ya moyo wako wewe ulioitwa. Lazima uwe na muda mwingi wa kukaa mbele za Mungu. Ama Yesu anaweza akakubadilishia mazingira kama yeye mwenyewe alivyofanya Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama. Alifanyaje? Mchana anaenda kuhubiri, jioni anapanda mlimani. Biblia inasema anakaa mlimani usiku kucha. Anafanya nini? Anatafuta connection kutoka kwa Mungu. Akishuka ana ratiba nzima ya Mungu, na ile ambayo sio ya Mungu hata umshawishi hataki. Lakini wewe ambao hujafundishwa hivyo, kila mahali utaenda hivi, njoo huku, unaona unaonewa huruma. Ndio wengi wanauawa huko. Sema amina kama unanielewa. Unapokaa mbele za Mungu, cha kwanza Mungu anaondoa wivu, chuki, hasira, ghadhabu, hukumu ambayo ndio asili ya vitu vilioko kwa mwanadamu awaye yote, awe Afrika Tanzania, awe Kenya, awe East Africa, awe Western, au wapi, awe Europe, awe Marekani. Kuna asili. Ukitaka kujua, angalia matendo ya mwili ni bila kujali rangi ya huyo mtu. Matendo ya mwili yanaakisi, na watu wa namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wewe hujatengenezwa, unataka kuurithi ufalme wa Mungu. Ufalme upi? Unataka vipawa, karama, miujiza, Mungu atokezee akiwa nawe akufundisha anavyotaka. Haiwendi namna hiyo. Mungu anaondoa wivu. Ndio maana anasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, anasema hasira yote na ghadhabu na chuki na uchungu viondoke, na kila namna ya ubaya viondoke kwenu, viondoke kwenu, viondoke kwenu. Maneno mengine kama sema viondoke, mnipishe mimi. Havijaondoka hutanipisha mimi, na kama hutanipisha mimi Mungu, hautafika kwenye maono na ndoto niliyokupa. Ndio maana watumishi wengi wamekufa viroho vyao, wamekufa uhusiano wao na Mungu, kwa sababu once hawakuandaliwa. Wao walipotoka chuo cha Biblia, basi ana cheti chake ametundika hapo, amepiga na picha na wazungu alichosomea, basi ndio CV yake. Ya Mungu aliyepiga naye picha iwe huku ndani haipo. Uwe! Sio wewe, lakini wale ambao walikuwa bado hawajaja. Maana wengine nao wanachelewa kana kwamba vitu vyao vitawapata tu. We, hii ni dunia. We, hii ni dunia my friend. Alafu ukitaka kujua hii ni dunia, angalia wanaokufuata nyuma wanamtafuta Mungu, utakuja kuachwa solemba. You know solemba? Wale wa zamani wanajua nikisema namna hiyo. Utakuja kuachwa kama vile haupo. Utasema majina, huyu ni Freemason, huyu ni agent, huyu ni nene. Haisaidii, ndio unaharibika kabisa. Ndio unaharibika. Na jana nikakwambia ni bora usisikie, usiende kusikia kwa mtumishi kile Mungu anachofunua. Bora usisikie, utaendelea kupata neema. Ukisikia Mungu anachosema directly ndani yako na ukaelewa, alafu naenda geuka fanya kingine, ndio kifo kinachofuata. Ndipo hukumu inapokuja, maana ulisikia. Na watu wengi hawajajua. Na usipoangalia Wapentekoste wana viburi, sio wewe lakini wana vitu bwana. Akishakuwa na kakanisa kidogo, ukimwita unaona anaenda hivi. Nani huyo? Hello. Wanasemaje? Yeah. What do you want? Na Kiingereza nakiweka hapo. Wewe unaonaga ni Mswahili kabisa wa huko kwetu, lakini lazima uchomekee maneno ya Kiingereza Kiingereza ili uonekane wewe wa tofauti kabisa, hata kama unaongea na bibi yako. Bibi wa sio wewe, lakini wale ambao hawakuja. Jamani, hii inapendeza haipendezi? Sikiliza, kama ni mwelewa, ni mwelewa tu. Hahitaji uchangaje na kitu fulani ndio uonekane. Wewe wacha, huo ni ushamba. Jana nikwambia na mafundisho manyonge. Sio kwamba sio mafundisho, manyonge. Ni mafundisho lakini si tumesoma hilo neno. Unaweza nashangaa nitaka kufanya summary lakini Mungu ananipeleka kwingine kabisa. Waefeso sura ya 4 nimeelezea lakini nilikuwa hujasoma. Kwa wale ambao walikuwa wanaandika. Waefeso 4 mstari wa 31. Kwa ndugu zangu, kuna shughuli kama hujashughulikiwa hii kitu hata ufiche. Watu wanafichaga kwa maneno yao. Ndugu, lakini moyoni huku ni Kaini. Anakujaji hujawahi kuona. Ukiondoka sema, mpuzi, achana naye. Si ungemwambia hapo hapo wewe ni mpuzi. Kwani umsengenye?
Mwambie kwa kweli wewe ni mpuzi. Alafu areact asema mimi ndio, mweleze 1 2 3 ndio maana amekuita mpuzi. Mtengeneze. Akishakubali anakuwa ndugu. Lakini kwa sababu hujapitia hivi vigezo ulipoitwa, na mimi nakuonea huruma tu. Mistake utaiona hapo mbele. Anasema hivi, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ubaya. Nikakwambia hivi, huyu ni Mungu anasema uchungu wote, sio kidogo, wote. Sema uchungu wote na ghadhabu. Unajua ghadhabu? Unaona ukikasirika kitu inakuja hapa hapa. Zamani mimi nilikuwa nikiwa Muislamu, nikikosana na mke wangu nakosana hapa, kitu nakaa hapa. Sasa nashindwa kumjibu, napiga teke meza pa. Akishaona hivi akajua ishara hii. Akishaona hiyo ishara mama anaondoka. Mpaka hiyo kitu iteremke pole. Hiyo ni nini ndugu zangu? Ya kwako imeondokaga? Nitakuonyesha inakujaga saa ngapi. Inakuja pale ambapo washirika wameongezeka, wamekuwa 5, 10, 20. Alafu mwingine anasumbua, mwingine anakusengenya waziwazi, mwingine anakupinga waziwazi. Hiyo kitu inapanda hapa. Naambia, hivi unajua mimi au hujui? Inakaa hapa. Alafu mbingu inakwambia shida hujatengenezwa, umekimbilia tu matunda, hutayapata. Na huyo ukimfukuza mmoja wanaondoka wote. Alafu nasema na walaani. Mungu anasema unakaa na laana yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33, laana ya Bwana iko juu ya nyumba ya watu waovu. Mungu anakuona we ni mwovu, maana hajakuruhusu kulaani, wewe ukalaani. Ulipolaani kwa sababu ya maadui, sikiliza, laana ya Mungu inakuja juu yako. Maana yake kibali kwa Mungu hakipo. Kumbuka hata Kaini alikuwa anaenda kanisani, lakini ni muuaji. Unaona huja kubabaishwa kwa sababu umeshika Biblia, nani amekudanganya? Jua watu rohoni. Ndio maana shetani ameingia kila makanisa kuharibu. Wewe la kwako linahukumiwa na fulani, na wewe unahukumu kanisa la fulani, na wewe unahukumu kanisa la tawi la fulani, na wewe unahukumu dhehebu la mtu fulani. Yaani shetani anasema nawachanganya ili msisaidiane. Na hamtakaa msaidiane, mtapitana kama magogo yaliyobebwa na mafuriko. Ni sawa si sawa? Wewe angalia dhehebu gani na gani ambayo unasaidiana. Oh. Kila mtu. Sasa Mungu anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Maana yake ili mnipishe. Ili mnipishe. Mimi ndio nije. Mungu ni safi. Sasa twende kidogo. Mungu akikutengeneza, nataka kuondoka kwenye kituo hicho. Mungu akishakutengeneza ndipo utaanza kuona anaanza kukuruhusu fanya semina, anaanza kukuruhusu ama andaa mwinjilisti aje ahubiri mkutano, anaanza kukuruhusu sengine kutembelea nyumba kwa nyumba kushuhudia watu. Unaona watu wanatokea ambao wana shauku hiyo, wanataka kushuhudia. Na baada ya muda unaona baadaye huduma ile inaendelea, hata kama iko kwenye nyasi, hata iko kwenye nyumba ya mtu, unaona unaanza kuwa na mvuto. Watu wanaanza kuoteshwa ndoto na Mungu wakuja hapo. Ukishaona hivi, jua pastor amefaulu kwenye ulimwengu wa roho, hatua ya kwanza. Umeelewa? Amefaulu kwenye ulimwengu wa roho, hatua ya kwanza ya wito. Hatua ya kwanza Utaletewa watu kama 20, alafu ghafla unaona kitu kinasimama hapo hapo. Hawaongezeki, hawapungui, 20. Wakija ni wageni, wanaondoka 20. Maana yake Mungu anambia, lo, nataka kwenda another step. Itakachotokea kama hujaelewa hiyo lugha, utaona linatokea jambo pu, iwe ni kwa watoto wako, iwe kwa mke wako, iwe kwa ndugu yako, iwe kwa kanisa, linaloumiza moyo. Unarudi kwa Mungu. Unalia, unalia. Wakati unalia, yeye anakutengenezea vyuma vingine vya kupanda juu. Hakujibu. Hivi naongea na watumishi hapa? Unajua siongei na washirika. Wengine anasema, hebu ni wapi imeandikwa? Twende. Silikwambia usinitangulie, ninaona unachomoka chomoka. Twende. Waraka wa Petro. Twende ndugu yangu. Waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Asante Bwana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Sio mchungaji kama unaona hapo. Watumishi mnaona hapo? Na Mungu wa neema yote aliyewaita, sinaelezea juu ya wito, sinaelezea juu ya huduma. Aliyewaita kuingia katika utukufu wake, maana yake wamesajiliwa na mbingu. Utukufu wake wa milele katika Kristo. Mkisha saa hiyo nakwambia umefika watu 20, ni kama unataka kurelax, ni kama unapata kafungu la 10, ni kama watu wanajitolea sadaka kutegemeza nyumba ya mchungaji. Oh, na wao wanasema ni wakati wa kula na kunywa roho yangu. Kazi na ambayo Mungu ameniitia si ndio hii Bwana? Unakutana na mwenzako kule ndio anaanza kupiga pori, hata shilingi hana. Naambia si una nauli hapo mtumishi wa Mungu? Anambia chukua tu bwana. Unampa 5,000. Ni kama wewe sasa umekuwa kabosi fulani. Mungu anambia leo umejisahau, kumbuka maono. Mimi naangalia maono niliyokuitia. Hutaki kusikia, anaachilia bomu la mateso, anaachilia kitu kanisani kinakuumiza. Wanaondoka hata washirika watatu wenye nguvu. Ghafla kwa kuwa uliwaweka moyoni, roho yako inaharibika. Si uliwaweka moyoni? Hata kama unamhubiri Yesu, ngoja aondoke ndio utajua alikuwa moyoni au la. Kabla hajaondoka huwezi kujua kama yuko moyoni. Nilijengaga jengo la bati 167, 68 za geji 30 mita 3. Na watumishi wenzangu wakanisifu wakasema, Sumbe, yani watu wako bwana wanajitolea sana. Na ni watu wa kawaida. Nikamwambia hapa wengine wanauza majani, wengine wanauza kuni. Tukajenga. Tulipojenga ile jengo, marehemu Sedekia hapa Arusha alikuwa mwimbaji mmoja anaitwa Sedekia. Mwanzo alikuwa anatembeaga sana na Mwalimu Christopher Mwakasege. Wakaenda Israeli akafa. Kabla mauti ile, mtumishi yule anamtumikia Mungu, ndio mtu wa kwanza kumuita kwenye hilo jengo kufanya semina. Akawa baraka sana. Nikipita mtaani, Sumbe amejenga kanisa kubwa bwana. Hey bwana utumishi. Nikija kwenye dini yangu naye wananiinua inua. Akasema sana, nawaambia ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Kumbe huku mimi napokea sifa. Mungu tu. Wewe achana na binadamu bwana. Ni Mungu tu. Na kweli ni Mungu. Ni kweli kabisa ni Mungu. Saa nimefikia kile kiwango ni kama Mungu hasikii, nikaanza kuona maono. Mungu hafanyi jambo paka na kutaarifu. Niliona kimbunga, niliona tufani, niona kitu kizito kinakuja.
Naona maono ya wazi. Alafu kinapokuja mimi mwenyewe nikasema nimekwisha. Nikamwambia Mungu nisaidie. Maana kukipiga chenga hivi hamna. Nikikimbia hivi kiko huku. Kimbia huku kimejaa mpaka huku. Fanye ndio kimefika. Nikasema tu Mungu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Nikasema nisije nikafa nikiona. Nikajua imebeba magogo, mavyuma, manini. Nikasema hii hata kama vumbi hii haijanipiga, mavyuma haya, magogo haya, takuta nimesha chanwa chanwa, hata watajua nyama yangu ilikuwa ya aina gani. Niliposema Yesu nisaidie, nikafanya hivi. Nikasikia ti, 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 pakari na titikisa, kapita po. Nikasema nimekufa, nikufanye hivi, kumbe niko mzima. Nikaona viuchafu viuchafu vidogo. Nikaendelea kuenjoy maisha. Lakini na kanisani watu wanakuja. Na nahubiri, Mungu anajidhihirisha. Lakini kwa kweli ni kama anaonekana neema iko. Na mimi nimejitambua. Mtu mwingine akaja kaniambia. Mtu mwingine naye, mke wangu naye akaambiwa. Mama kaniambia nafikiri sijui pito gani baba linakuja mbele, lakini tuombe. Nikamwambia vitu vingine ni kukemea tu mama. Wewe si unafikiri kila kitu ni kukemea? Na mimi nilimwambia mke wangu vitu vingine kemea tu. Mungu anasema mimi sikemewagwi. Nitakuja. Mungu akikupenda huwezi kumkemea. Utamkemea mpaka utakuja kujua ndio mwenyewe. Na haogopi. Na hakuachi. Hakuachi. Kilichotokea ghafla, jengo tulilokuwa limejenga, tulipewa uwanja na mzungu. Yule mzungu akareact, sema sitaki kanisa hapa. Akasema we wacha balaa, kwani kanisa ni la Sumbe? Kanisa la kwako? Akasema ndio, mimi sitaki kanisa. Anaulizwa kwa nini? Mimi sitaki. Unajua akainuka na wafanyakazi, akaja kanisani siku ya Jumatatu, sijui ilikuwa Jumanne, akapanda juu, wanang'oa mabati. Wanang'oa. Na wakati nina hati. Nina hati tulioandikishana kunipa kiwanja. Oh, we, oh, we. Wewe ndio utakuja kujua huyo mtu ulimweka hapa, jengo liliweka hapa, ulimweka mshirika hapa. Umeanza kuelewa hii kozi kidogo? Unaanza kuelewa wokovu ulivyo? Sio ile shetani akija nampiga ti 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 kule. Mwambie hizo ni style za mazoezi tu bwana. Watumishi wa Mungu. Unajua kanisa linavunjwa, ni jipya. Mimi sijawahi kuonaga Wakristo wanavyoongea. Afadhali Waislamu wananyamazaga. Wewe umeonaga hiyo? Wakasema Sumbe anavunjiwa kanisa. Huyu amefanya dhambi ambayo haijawahi kutokea. Nilimlilia Mungu nikamwambia, Baba, ile kimbunga imeandikwa wapi? Saa hiyo haitaki kutoka rohoni. Ilikaa wiki nzima hapa. Na mimi nakemea, haikemeki. Mwisho namwambia, hii kitu kama ni wewe Mungu imeandikwa wapi? Akaniambia kitabu cha Nahumu sura ya kwanza. Soma Nahumu sura ya kwanza. Haujaja hapa Arusha kutembea my friend, Mungu alikuleta. Na kama utasikia unakwenda kubadilisha ulimwengu. Na utashangaa inakuwaje. Wengine walipimwa kidogo, unaharibika, unaharibika wakati CV yako inatengenezwa. Unaharibika kwa sababu unasikia kelele za watu wanavyokuonea huruma. Bebe, bebe, bebe. Achana na kelele za watu. Sawa, wanakuonea huruma, kataa huruma, nenda kwa Mungu aliyekuita. Waja muuliza Sauli aliharibiwa na nani?
Aliharibiwa na watu, akaacha wito wake. Alafu mpaka watu wanaambia asi, kwa ushindi huu chukua hizi ng'ombe, mchukue na Agagi mfalme Agagi, twende ukajionyeshe, nenda jenga na mnara. Watu ni wazuri sana, lakini hawana wito kama wa kwako. Wewe ndio baba, wewe ndio uliotiwa mafuta. Lazima uwe mwangalifu sana. Jana nikakwambia watu wangu huwa wananishauri. Nina mchungaji ndani ya kanisa, nina mama askofu ndani ya kanisa, nina mzee kiongozi na msaidizi wake, nina wazee karibu 40. Ni wazee wa kanisa, mashemasi zaidi ya 200. Nina wachungaji wa zoni sijui wako mangapi. Lakini wanaponipa ushauri na kukaa kikao, nikitoka naondoka, hawajui usiku na acha kitanda, naenda kukaa kwa Mungu. Napeleka waraka. Namwambia Mungu, tumekubaliana kanisa na ushauri walipokuwa wanatoa ushauri ni huu na huu na huu, niko mbele zako Bwana. Lazima aje, maana mimi ni mti wa mafuta wake. Naeleweka? Nimekuambia tufungue nini? Nahumu. Nahumu sura ya kwanza. Kitabu cha Nahumu. Mstari wa 3. Unaweza kaanza wa pili. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Sasa lengo ni mstari wa 3. Umefika, nisome pamoja na wewe. Inasema hivi, ndugu zangu, Bwana si mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi. Ana uwezo mwingi. Angekuwa anakasirikaga, Mungu angeshatuacha. Na ana uwezo mwingi, wala hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake. Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tufani na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Umeona hiyo kitu? Angalia inavyotajwa. Bwana ana njia yake. Si yeye anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa njia yangu. Alafu wewe ni mtumishi wake, anakutengenezea njia mpaka ufaulu kidato cha kimbingu, alafu mbingu ikutawadhe rasmi kwa vipawa na karama. Wewe unafikiri ni mchezo? Anasema Bwana. Sasa angalia hapa, saa anamfundisha mtu. Kumbuka tumesoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Mungu wa neema yote aliyewaita muingie katika utukufu wa mwanao Yesu Kristo, akisha kuwatesa kwa muda kidogo. Mungu ndiye anasema akisha kukutesa kwa muda kidogo, sio kukufariji, kukutesa kwa muda kidogo. Mungu anaposema kwa muda kidogo, wakati anasema kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Kumbuka mahesabu ya Mungu, siku moja miaka 1000. Akisha kutesa kwa muda kidogo, ndio anachukua advantage hiyo. Anasema ndipo anakutengeneza na kukutia nguvu na kukuthibitisha. Utathibitishwaje hujapitia chuo cha Mungu na mapito yake yakoje? Ndio hiki ninachokueleza. Unafika washirika 20 wanakugeuka. Kama Mungu anaona hukai mbele zake, watatu wanne ambao kidogo ni viongozi ama wanasikika ama wana magari yao kanisani ama wana msaada kwako, ndio wanageuka. Na wanageuzwa na shetani, lengo wa kuongoze ili shetani akuongoze anavyotaka. Na wewe unapokataa wanagoma, wanaondoka. Wakiondoka wanaanza kukuchafua. Wakikuchafua, angalia roho yako inafurahi au inalia. Na saa hiyo ukimwomba Mungu ananyamaza kimya. Ndipo ambapo maadui shetani na mawakala wanakujaga kukamata njia za ulimwengu wa roho za watumishi, wanakuja kukamata baraka za watumishi, na kuja kukamata maono ya watumishi, yanawafungia. Kwa nini? Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Shetani alikaa mbinguni, anajua. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Biblia imeandika iliyo takatifu, shetani jina lingine anaitwa Mungu wa dunia hii. Ndio maana jana kakwambia, ukiona mtumishi mwingine ana neema, my friend, na wewe umekwama mahali, maana ukishawahiwa kufungwa tu pap, hauwezi kujifungua hata kama unafurukuta, mpaka uende kwa mti wa mafuta mwingine.
Alafu kwa ruhusa ya Mungu na kumwambia Mungu, nataka unitangulie. Na kuambia hata ukienda wewe ni askofu, wewe ni padri, wewe ni mchungaji, wewe ni kardinali, ukienda hata kama hujajitambulisha ukakaa pale, utaona ghafla frequency zinabadilika za kiroho, anaanza kunena na wewe. Akitoka hapo yule mtu yuko salama. Anabaki kusema Mungu, natuma sadaka ya kukushukuru. Mungu anasema ndio, na ujenga mwili wa Kristo. Wakati wewe ukiangalia hivi, unaangalia madhehebu, unaangalia dini za watu, unaangalia vyeo vya watu. Mungu anasema mimi naujenga mwili wa Kristo. Baba asante. Baba asante. Sasa angalia ndugu zangu, nikamuuliza Mungu, niliona hayo maono na hii kitu akiondoka rohoni mwangu, imeandikwa wapi? Yaani namuuliza kama ujeuri fulani. Eti na mimi nitamkamata Mungu na maneno. Imeandikwa wapi? Mungu anasema hili lisura lenyewe likipata malaria tu linaharibika. Mungu atusamehege tu. Akaniambia pale pale Nahumu 1:3. Ili ajue ananifuatilia. Yaani namuuliza anatembea, niko barabarani, sio niko kwenye maombi. Naambia Mungu nimeona maono mara 3. Naona hii kitu inanisumbua, hata sielewi, nimekemea, nimechoka. Kama ni wewe Mungu, imeandikwa hapa, anasema Nahumu 1:3. Akanyamaza. Kipindi hiyo sina hata simu kama hizi za sasa hivi. Kwa hiyo nikakimbia mahali, nikamwambia mtu mmoja, hebu una Biblia hapa? Akasema, nipo. Hebu naomba ka Biblia. Akanipa Agano Jipya, akamwambia Agano la Kale, akanipa. Nikafungua Nahumu. Akaangalia tufani na kisulisuli. Akasema hiyo ndio miguu yangu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaitembelea huduma. Anakuja kufanya nini na fujo zote? Ili kumkamilisha mtakatifu, kazi ya huduma ipate kutendeka. Sema amina wewe. Mpaka akuambia kazi ya huduma itendeke. Sio izuiliwe. Maana kuna kuzuiliwa. Ili itendeke, kubali shule. Ndio maana jana nakwambia kuna watu wengine wana sijui nisiseme, sio wewe lakini. Ha? Wana macho ya husuda. Yaani wengine waliingia unamuona hivi, anamchukia Sumbe paka. Sina ngambia wewe sasa si ni kuzimu tu. Mwingine anasema nimkimshika mkono tu nachukua. Nachukua. Yeah, mafundisho ya shetani. Una roho ya akina Simoni mchawi. Nikakwambia muulize mtu kanisani kwangu na maprofesa. Kuna profesa moja ni msomi sana. Yaani yeye kwenda Ulaya, kwenda huku, kwenda serikali ni kama sisi na haisi. Anafanya kazi ya nchi hii. Sasa mtu huyo wewe fikiri amekula kitabu miaka mingapi? Amesoma miaka mingapi? Ndani ya nchi, nje ya nchi. Na amefanya kazi UN kila mahali. Alafu leo wewe unasema nikimshika tu nachukua profesa. Yaani zitakuwa zimeharibika kabisa. Ndio maana unakuta unajiletea laana mbaya. Yaani mbaya. Wangapi wameelewa? Kuna saa Mungu anakuja mwenyewe, haji kama mchungaji mwema. Anakuja kwa tukio zito ambalo moyo wako hauwezi kustahimili, ili kuvunja vunja ndani yako kila kitu. Kama ni elimu itavunjwa vunjwa hapo. Kama ni ukoo wako utavunjwa vunjwa hapo. Kama ni uzao hutategemea tena. Unabaki na yeye. Unapobaki na yeye ndipo anaanza kukuhakikisha. Ndipo nilipojua jengo nililojenga la bati 168 kumbe ilikuwa bado liko hapa. Lakini nilikuwa sioni kama liko hapa. Nilikwambia hivi, Mungu akifanya hivi akaondoa watu ndani ya kanisa lako, ndipo utajua walikuwa hapa au walikuwa. Kuna watu ambao mnabeba watu, hamumbebi Yesu.
Mnabeba CV za kazi zenu, hambebi Yesu. Na kuna watu ambao kwa kweli walipokuwa wanyenyekevu mwanzo, Mungu alikuwa anajifunua kwao. Lakini walipoanza kiburi cha uzima, hutajua aliondokaga saa ngapi. Naona mtafutaga haji tena. Ufunuo anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, katubu. Sio mchezo. Hautaki mbingu sio za kwenu. Kizazi kingine kinainuliwa na wewe utabaki kama waliopita. Usifikiri mchezo. Ni bora usingeijua kweli. Sasa twende, ukishatengenezwa na Mungu, umefaa, umeshinda. Ulishindaje Sumbe la kwako? Nitakwambia baadaye tunakokwenda. Mtu ambaye unajua unachoka hata kuhubiri uwezi, ndipo tajua ujasiri hakuna. Maana Mungu ameondoka. Mungu yupi? Jengo. Mungu ameondoka. Mungu yupi? Watu uliokuwa unawategemea. Na mbaya zaidi wa mama wachungaji wakiona washirika wazuri wanatema visumu vyao. Nikwambie nini? Hata fulani sio mtu eti, ni mbwa, ni mti. Tunamvumilia tu. Saa hiyo mmemlisha mama mchungaji anatembea, sio nyie mliokuja lakini wale wengine. Amebadilishaga na mwendo. Naweza kanichukia my friend, lakini naponya roho yako. Mtu aliyebeba uungu wa Mungu, ubinadamu wa kuangalia kwa namna fulani umeondoka. Ubinadamu wa kuangalia kwa tamaa umeondoka. Wewe unakaa na mabinti za watu unataka kuharibu. Tamaa bado nayo. Ukimshika tu kumwombea hivi, wewe huku umeharibikiwa. Bado, bado, bado. Wana mwangalia hivi tayari umegeuzwa frequency zako. Sio wengi, wako wachache hapa. Na mmeharibu ndoa za watu. Kanisa ni la kuogopa sana. Kanisa, nilifundisha kanisa, Mungu aliponifundisha, anaambia usisimame mbele zangu ukiwa huna neno langu. Mwiko, adui atakukamata, hutapanda. Leo watu wangapi wanafundisha hawana hata neno la Mungu, wana maandiko tu ya chuo cha Biblia, ya maandiko tu walioiga kwa mtumishi fulani. Tunajifunza uelewe, alafu ya kwako itoke kwa Mungu. Ukija kujumulisha na ile ambayo umeelewa, kiwango chako kinapanda. Mimi nakumbuka pito hili lilikuwa gumu sana ndugu zangu. Baba huyu kipindi hicho mimi na yeye tulikuwa wajumbe, huyu askofu wangu hapa, tulikuwa wajumbe wa kamati kuu ya utendaji ya kitaifa wa kanisa letu. Huyu baba Mungu alimtumia sana, anatoka mkoa wa Manyara. Kila Jumapili anapanda gari kuja kulitia kanisa moyo. Na Mungu alimtumia sana. Ndio maana nikiwaga naye hutajua sisi kama maaskofu tunachekaga, tunafurahi. Na mpaka na leo jumbe anafundisha kanisa. Kanisa limevunjwa, alafu serikali imeingilia, limefungwa, unaabudu pale nje. Jua ni kali, si mnajua jua la Arusha la mwezi wa 10 ni kali na vumbi jembamba. Ukikanyaga nalia pu pu. Alafu tumetengeneza mifuko haya ya nini? Ya simenti. Tumepeleka mzee wetu wa kanisa sasa hivi ni mchungaji Longido. Anashona na cherehani, ndio anatushonea karakara makaratasi, tunapasua mifuko ya simenti. Tararararara, alafu tunazingira hivi. Alafu cha ajabu, ikiwa ni shule ya Mungu, watu hawaachi kuja kanisani. Na ilikuwa ajabu. Baba watu anakuja, askofu wangu anahubiri, yeye achukuagi kitambaa kipindi hicho. Anahubiri, jasho linamtoka, natamani mpe kitambaa, yeye anapiga tu. Anahubiri juu.
Ya anaitwa tai. Anahubiri juu ya tai. Tai na kiota, tai na mayai yake, tai na watoto wake. Watoto wake wakitaka kuanza kupaa, wamefika wakati mama tai anafanyaje? Ananyofoa yale majani, ananyofoa vile vigodoro, ananyofoa, anawabakishia miiba, wanachomwa huku, wanachomwa hivi, hawalali, wanainuka. Wanapoinuka ghafla wanasogea karibu na kiota hapa kidogo, anawasukuma watoto anajikuta anafanya mazoezi. Na unajua tai anakaga mbali, yuko juu kama kwenye mapango, majabali, miti juu. Sasa mama mtoto wa tai ameachiliwa, anakuja chini, yuko chui chui chui, kameanza chui chui chui, ndio mara kwanza mamake anapita kwenda, alafu anaona anafika kwenye hatari, labda anaenda kujipigiza afi. Ghafla bila kujua mama tai anafika shh, alafu anakinga mgongo, mtoto kanatua hapa kanasema oh, afadhali Yesu, afadhali Yesu. Sijasahau mafundisho Mungu alikutumiaga saa. Saa hiyo roho yangu hata kusimama sina nguvu. Kila mahali wanasema Sumbe amefanya dhambi ambayo haijawahi kutokea. Mungu nikamwambia Mungu nini? Akasema hiyo ndio nilipopita kukuhakikisha ile vumbi iliyobaki ndio haya maneno ya watu. Lakini usisikilize maneno ya watu. Hii ni chuo chako. Akaniambia siku moja, wakati moja nimewaombea, akaniambia waombee wote wanaokunenea mabaya. Nikaomba. Unajua ni ngumu. Unawasikia watu wanaokunenea mabaya, watumishi wanaokunenea mabaya, alafu Mungu anakuambia waombee. Hii ilikuwa ngumu. Nikamwambia Mungu, kweli mimi nitaombea washirika, lakini hao, Mungu akaniambia hivi, nakupa sauti yangu ya mwisho, ombea wanaokuudhi wote, unayewajua na wasiowajua, tena kwa kunyenyekea. Ilikuwa ni usiku wa baridi, nikavua shati nikapata joto, nikaanza kumuita Mungu. Nikamwambia Mungu, hii kitu ni ngumu, nipe neema. Wewe ufunue moyo wako. Unaona vipi Mungu hauoni moyo wako? Mungu huwezi kumfanyia kuwa gagari. Nikamwambia Mungu, nipe neema, nipe neema, vinginevyo ni ngumu. Nikamwambia angalia, huyo alikuwa ananitukana, naambia mimi nimefanya dhambi ambayo haijawahi kuwepo, kwa hiyo naadhibiwa na wewe Mungu. Kidogo nikaomba dakika 3-4, nikaona Roho Mtakatifu akajaa ndani yangu. Nikaanza kunena kwa lugha. Ndugu yangu, ukipita kwenye mapito, mwache Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Mwache ajae, utaomba mpaka hiyo kitu inaondoka ndani yako. Ukija kutoka hapo, una ufunuo mwingine. Nikawaombea maadui mpaka asubuhi. Nikaona mkono unaniambia inatosha. Sikusikia sauti, mkasikia mkono tunava inatosha. Na baada hapo Mungu akaniambia, kwa uwezo wa mkono wako, kwa kuwa umeshinda, watakuja kunyamaza kimya kama jiwe. Kaambia imeandikwa wapi? Si nilikwambia ukimpendeza Mungu atakufundisha Biblia? Mwenye kuandika Biblia ndiye yeye atakayekufundisha. Akaniambia juu ya Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 kama sikosei. Anasema kwa uwezo wa mkono wako watanyamaza kimya kama jiwe. Sasa hivi wananyamaza kila adui zangu. Sasa Mungu akatusaidia, tukakaa kanisani, serikali ikaingilia kati. Yule mzungu akaitwa akasema, mimi roho yangu haitaki tu hii kanisa. Anaambiwa wewe hujui sheria za Tanzania, unazijua uzijue mzungu? Anaambiwa na viongozi wa serikali. Tuko kwenye serikali ya kata, yuko mtendaji wa kata, yuko diwani, yuko mwenyekiti wa kijiji, wa tawi, mtendaji. Akaambia, unajua sheria za Tanzania, unavunja kanisa, halijakuchokoza. Unataka nisema mimi sitaki tu kanisa. Maadvocate wakatokea sema tuuzie hii kesi. We tu bishop hapa Pastor, hapa unapata hapa. Wewe wacha unatajirika. Tunamfungulia mahakamani. Nikaenda kuomba, nikaambia nitawajibu kesho. Na wazee wangu wa kanisa baadhi yao wameungana huko. Nasema hey, ili akome. Lakini mwenye wito wewe ndio unaenda sikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu, nikaona naenda kwa mzungu nifanya mikono hivi. Nilipoamka Mungu akaniambia huko huko, akaniambia ulipokwenda kuomba ile eneo mpaka ukapewa, uliendaga umekaa hivi au umeenda tu umefanya hivi kama utapata kibali? Akasema ndio, nilienda hivyo. Leo kwa nini unaenda mpeleka mahakamani? Ukienda mahakamani mimi nakuacha. Kaniambia hii ni shule yako, unapaswa kushinda. Kwenda kuambia baadhi ya viongozi wangu, jamani, mimi naomba mimi namsamehe huyu mzungu aliyevunja kanisa, mimi namsamehe. Unaona? Unaona sasa walokole wanavyochanganyikiwagwa. Umeona? Sasa watafanyaje? Na nyamaza kimya. Watasema hapo wanavuruga na baadhi ya viongozi wangu, nimenyamaza. Sumbe mbona usemi? Nasema mimi nimeshamsamehe. Sasa wewe viongozi wa serikali nasema, na wewe bwana umetusumbua hapa, tumeshughulikia mambo yako, sisi tunakupenda. Alafu sasa una nini hii? Nikamwambia sasa ningefanyaje watumishi wa serikali yetu? Mimi namsamehe. Kwa sababu nilienda kuomba. Sikununua, nilienda kuomba. Sasa leo ananifanyia hivi, si basi. Lakini rasilimali ya kanisa nani atalipa? Yeye akasema mimi nitawafidia kidogo. Nitawafidia. Shilingi ngapi akataja? Wewe unasemaje mchungaji? Nikamwambia kama alivyosema iwe hivyo. Wakaangalia, wamekaa, ina maana Sumbe amekaa na mzungu wanafanya njama ya kuharibu kanisa. Unageuka eti. Saa ya kupimwa kwako usitegemee mtu, mtegemee Yesu. Kwa sababu ngoja nikwambie, hii unakwenda hatua nyingine unamuona Mungu, lakini nafika mahali nasema na wachungaji ambao kanisa linakwenda kupanuka na kupata heshima. Kuna heshima, lakini kuna heshima ya Mungu ambayo anataka na kuonyesha ili usikosee maboya pale mbele. Kipindi hiyo tuna watu kama 70, lakini hakuna hata mmoja aliyekimbia. Mama moja mpaka leo wapo, akaulizwa, we Sumbe amefanya dhambi ambayo haijakuwa. Akamwambia, sikiliza, jengo ndio limevunjwa, pasta wetu ni mzima na Mungu yuko pamoja naye. Sisi tutamfuata na kuhubiriwa neno, hatufuati jengo. Haleluya. Na mambo mengi ambayo yalitokea, naomba niishie tu hapo. Mambo mengi yalitokea. Sasa nilikuwa naelezea nini? Kutengenezwa katika kituo kutoka 20 kwenda 50, kutoka ushirika 50 kwenda 70, 80, 100. Lazima kuna madaraja, na hayo madaraja huwezi kuyajua, unaona yanatokea tupu. Jana nikakwambia Biblia inasema kwa Yakobo, ni heri mtu anapotumbukia kwenye nini? Kwenye majaribu. Hesabuni ni furaha mtu anapotumbukia kwenye nini? Sasa majaribu ni furaha, maanake Mungu anahusika kukupandisha daraja. Kama umenielewa sema amina. Sasa ukishakamilishwa na Mungu, vile vipawa, maana yake nini? Umetengenezwa. Vile vipawa Mungu anaanza kuvizalisha kwa kanisa. Anapovizalisha kwa kanisa, utaona kuna saa utajisikia tu, hebu dada huyo imba, we binti au we kijana, hebu imba, hebu njoo imba pambio. Ni kama unasikia, lakini kufundisha jana juu ya ufahamu wa rohoni. Sawa na Mungu. Mungu kazi anayempa kuhani kama baba, kama mlezi, anakupa ufahamu wake wa rohoni. Alivyompa Adamu ufahamu wa rohoni. Kwani Adamu hapo imeelezea nini?
Mungu anamuumbia mwanamke alafu anamleta mbele yake. Mungu anamtambulisha juu ya mwanamke. Leo alipomwangalia hivi Adamu mwanamke, akasema huyu ni nini? Huyu ni ubavu katika ubavu. Alijuaje? Ufahamu wa rohoni. Mungu alipoona ili ameshinda wanyama wote, alimleta mbele zake. Alitangulia na wanyama, si ndio? Akawaleta wanyama. Alafu Mungu anasema aone atawahitaji Adamu. Maana yake ana testi kwamba hiki kitu nilichoweka ndani kinafanya kazi. Nini? Ufahamu wa rohoni. Adamu alipoangalia kila mnyama, anasema huyu ni tembo. Likawa jina lake mpaka nani amebadilisha? Mungu ndani ya mtu. Huyu ni twiga, huyu ni chura, huyu ni kipepeo, huyu ni nyati, huyu ni chui, huyu ni mbogo. Mpaka leo. Na Mungu anasema ndivyo ilivyo. Mlezi, wewe hautapewa kama watoto wako. Ndio utanielewa. Kipawa ni kama kito cha thamani. Hapa anaongelea kipawa havigawanyi kama wengine waonaji, wengine neno la unabii, wengine ushauri, wengine kutia moyo, wengine kufariji. Unaona vinagawanywa kwenye Warumi, si ndio? Na kwenye Kumbukumbu na kwenye Wakorinto, si ndio? Lakini kwenye Wakorinto sura ya 4. Lakini hapa kwa ujumla wake Methali 17 mstari wa 8 anasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake aliye nacho, na kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Maana yake jana nikakwambia vile vipawa ambavyo Mungu anakuambia, mojawapo ni ufahamu. Alafu ufahamu unamfanya wakuu wanatawala. Si nilisema hivyo? Unatawalaje kanisa? Wewe ndio mkuu. Unatawalaje hivyo vipawa bila kukosea? Ili kanisa lisivunjike, lisiwe na makundi. Makanisa mengi lina makundi. Kuna watu wa mchungaji, kuna watu wa mama mchungaji, kuna watu wa wazee wa kanisa hivyo. Kuna watu maskini wakakaa maskini, tajiri naye wakakaa na matajiri, wasomi wakakaa na wasomi. Hilo haliwi kanisa la Yesu. Na utajua je litakufa? Litakufa nini? Cha kwanza, vipawa havitafanya kazi. Na baada hapo utaona matukio mabaya. Taeleza baadaye. Kuna mtu ananielewa? Mchungaji anapewa kipawa cha ufahamu, maana ndio mkuu wa boma hilo. Kuna mtu mmoja, wasomaji wa Biblia mnaelewa, kabla hatujaenda break fupi, alitoka Yerusalemu kuabudu. Yeye ni mtu wa Kush. Kush inadhaniwa kwamba ni Ethiopia kipindi hicho. Anatoka chini ya Malkia Kandake, si ndio? Si ndio Biblia inasema hivyo? Nadhani ni Matendo ya Mitume sura ya 7-8 hivyo, si ndio? Yule mtu ametoka kuabudu, ina maana kwenye nchi yake huku ni mtu mkubwa kwenye utawala wa nchi, ama yuko chini yake. Ametoka kuabudu, yuko na gari lake, farasi ama punda, whatever. Lakini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ametoka kuhubiri Samaria mpaka Simoni mchawi akaokoka. Na unajua matukio baadaye. Sio kila mtu anaokoka anaingia kanisani. Nilikuambia hapo nyuma, lazima mwalimu, mchungaji awe na ufahamu wa rohoni. Ataelewa roho iliyo ndani ya mtu, lakini Mungu hapo anaanza kumguide kwamba hakuna kumsemesha personal. Fundisha neno hili. Neno linaumba, neno linaokoa. Ile roho itaanza kutoka pole pole. Ndio maana kwambia kama hujaitwa, kama umeitwa tu kama nabii, utaua kanisa. Soma tangu Agano la Kale kama manabii waliongoza makanisa. Manabii ni watu wa kujificha na kumngojea Mungu. Wafalme wanaenda, Wanawaambia Mungu anasemaje, wanarudi na majibu. Kanisa linaenda, Mungu anasemaje, wanarudi na majibu. Sasa hivi mtu akiwa nabii, wamefungua kanisa. Leo wengi, manabii wengi ni wagonjwa, manabii wengi wameharibikiwa. Heri ungesikia ukarudi kwa Mungu, ukamlilia Mungu, Mungu akamwambia wewe ni nabii, ukaachana na hiyo huduma, ndipo utaona Mungu anaanza kukuinua na kukuelekeza namna. Na watu wengi wanaangalia ukifungua kanisa ndio kama maisha yanaenda. Nani amekudanganya? Maisha yanaenda ukiwa na Mungu kwenye nafasi ya Mungu. Maana nabii ndani ya kanisa akiona kakosa kidogo tu anahukumu, na ni roho wa Mungu yule yule, kwa sababu yeye hakupewa kulea, amepewa kuona. Lakini mchungaji anapewa ufahamu, anaona tatizo, alafu Mungu anampa neno namna kufundisha. Anapofundisha Mungu anaumba ndani yake vile ambavyo havitajiki vinaondolewa. Mungu anafanyaje? Anasema vile vya kutetemeshwa vinatetemeshwa, vya kukaa vipate kukaa. Ni neno, mafundisho. Naona mtu anaitika anasema, ndamu hii tabia ni ya kwangu, Mungu nisaidie. Na yeye anaenda kufunga na kuomba, Mungu anaendelea kupata nafasi kwenye neno ndani ya roho yake. Lakini nabii akamwambia, wewe ni mzinzi, wewe una tabia hii, wewe. Kwanza umemwaibisha ndani ya watu, kesho harudi hiyo kanisa. Kumbe wewe hukupewa kulea. Mchungaji, ndipo utaona kanisa lako litaanza kustawi. Na kustawi kwako nikakwambia iko hivi. Watu wengi wanatamani sana makanisa makubwa. Litakusaidia nini kama huna msingi wa Mungu? Litakuharibu wewe. Kila jambo natakiwa hatua ya Mungu. Hiyo ndio gharama. Ndio maana Biblia inasema kila mtu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, au bebe msalaba kisha nifuate. Watu wengine mpaka leo wanabebaga mamiti, hawaelewi. Hivyo ndio alikuwa Yesu anamaanisha. Maana yake wameitwa, kuna uzito. Usifikiri ni rahisi kubeba jukumu na maagizo ya Mungu ili uweze kulelea kundi, ili kundi lisiwe na mgawanyiko, kusiwe na tabaka ya wasomi na ambao hawajasoma, matajiri na ambao sio matajiri. Utafanya nini? Alafu kanisa linamwagika watu 5,000, 10,000. Alafu huna mwelekeo. Wewe unachoangalia tu mapato. Unakulaga sahani ngapi? Unavaa suti ngapi? Nunua hata 200. Utazivaa zote 200 ili uonekane wewe ni gentleman. Utatoka na kamoja tu. Kesho naye kamoja. Ukijitahidi sana unabadilisha na kashati kama mimi nilivyobadilisha jana mchana kashati. Si nibadilisha kwa ajili ya joto jamani. Lakini kitanda, wewe ni tajiri sasa, kanisa kubwa, lakini huna misingi, utakuwa mchawi tu. Utafanya kazi na kuzimu, na kuzimu nayo iko wazi. Ndio maana watu wengi wana vipawa lakini hawana utakatifu. Mmenielewa kitu nimesema? Watu wengi wana vipawa, iwe kimetoka kwa Mungu au shetani, I don't know, lakini hawana, utawatambua kwa matunda. Sasa hiyo inakusumbua nini? Wana kipawa, ombea watu watapona, lakini angalia maisha yake, ana wake 5, 7, mzinzi, muongo, anaringia kipawa, lakini hana utakatifu.
Na ni chukizo kwa Mungu, sijui wataenda wapi. Mungu atusaidie. Nimeeleweka watu wa Mungu? Ndipo anaweza ukamuita binti, kijana njoo, akashika maiki akiimba. Unasema jamani, watasema mtu kumbe ana kasauti kazuri, anaimba, unaona watu wanajaa Roho Mtakatifu, kipawa kimezaliwa. Anainuliwa mama pale ambapo Mungu amekuongoza, anakwambia huyu aongoze wa mama, akisimama busara alizonazo, hata kama kuna wakatili wanapona. Anavyoongea ni kama anakupiga, lakini amekukumbatia, ni kama amekushuti au uponyoki, utoroki hapa, Kipawa na kitu cha thamani. Wacha tupumzike kidogo, wacha tumshangilie Yesu. Kuna watu wengi wamejielewa kwenda kulea na saizi wanatubu, wanaambia Mungu, tumeelewa, hakika tutaukuwakilisha, na utaona huduma yako itakavyostawi, na utaona Mungu atakavyofanya mabadiliko. Takuja kusema mimi sikujuaga tena kama nitafanyaje, lakini nakwenda kutokea kwa haraka, kwa haraka, watu wa Mungu, kwa haraka.